Rais Cyril Ramaphosa wa AFRICAKUSINI amekuwa na wakati mgumu bungeni akijibu maswali kuhusu udhamini uliotolewa wakati akigombea kiti cha urais. Shinikizo zinamtaka aeleze kwa undani kuhusu utaratibu ambao umefichuka wa fedha zinazoingia kutoka kwenye akaunti yake, ambayo inaonyesha jinsi wafadhili walivyokuwa wanatuma pesa katika akaunti hiyo wakati anawania kuwa rais wa chama kinachotawala cha ANC. Chama Omar Matata ametuandalia taarifa hii.
Ilitarajiwa kuwa ni mpambazuko mpya, lakini badala yake Rais Cyril Ramaphosa amenasa katika kashfa moja inayohusisha kampeni yake uchangishaji fedha za kampeni CR17. Statimenti za benki zilizosambazwa katika mitandao ya jamii zilionyesha wafadhili wa kampeni yake kuwa ni rais wa ANC na wapi fedha zilikwenda. Bungeni hii leo, rais alikanusha madai kuwa alifanya jambo lisilo sawa.
Others have a more sinister agenda, using
Wengine wana ajenda mbaya kutumia maelezo yaliyovujishwa kwa siri ili kudhoofisha mabadiliko mazuri yaliyoletwa nchini mwetu tangu mkutano mkuu wa 54 wa taifa. Sasa nahitaji kusema kampeni ya CR17 ilikuwa ya halali.
The CR17 campaign was a legitimate forward.
Lakini statimenti hizi za benki zinahusishwa na tatizo kubwa zaidi ndani ya chama tawala cha ANC. Ugomvi wa kisiasa ndani ya chama ulianza miaka miwili iliyopita wakati Ramaphosa alipochaguliwa kiongozi kushika wadhifa wa Jacob Zuma. Upande rasmi wa upinzani unauliza maswali magumu kuhusu wafadhili wa kampeni ya Rais Ramaphosa ni akina nani na ushawishi gani wanaofanya.
The source is not the issue.
Chanzo cha michango siyo tatizo, sijali. Ni kwamba wachangaji hawachukui marupurupu ya taifa baada ya michango yao.
Lakini hili linaleta suala hata kubwa zaidi kuhusu uchangishaji wa fedha wa vyama vya siasa nchini AFRICAKUSINI. Wachunguzi wanasema kashfa hii inasababisha suala kubwa liulizwe la kama vyama vya kisiasa viseme wazi fedha zao zinatoka wapi. Hiki bila shaka ni kipindi cha kuaibisha sana katika urais wa mwanzo mwanzo wa Ramaphosa. Haijulikani wazi ni jinsi gani utamalizika, lakini wananchi wa AFRICAKUSINI wanatumai kuwa kashfa hii haitoingiza nchi katika hali ya kisiasa isiyokuwa na uhakika zaidi. Chama Omari Matata, BBC.